Hawa wote watu wengi walikuweko hapa, kama ilishawahi kutokea hata mwaka huu mmoja kupata bilioni 1, kupata bilioni 1 kwa ajili ya shughuli hizi za elimu.
Wadau wa elimu kisiwani Mafia wakutana na kujadili changamoto zinazoikabili sekta ya elimu kisiwani humo na kujadili mbinu mbadala za jinsi ya kuweza kuzitatua. Akizungumza katika mkutano huo, mkuu wa wilaya Mafia Martin Ntemo ameeleza bado wanakabiliwa na changamoto ya baadhi ya miundombinu ya elimu licha ya serikali ya awamu ya sita kuzitatua kwa vitendo, pamoja na kuwataka wadau wa elimu waliopo kisiwani humo na nje ya kisiwa cha Mafia kujitahidi kushirikiana nao ili kuhakikisha ufaulu unazidi kuongezeka kisiwani humo.
Ndugu washiriki, ni wazi kuwa wadau wote mlioalikwa katika kikao hiki muhimu cha maendeleo ya elimu katika wilaya yetu mna jukumu kubwa katika mambo yafuatayo: kusaidia serikali katika kuboresha mazingira ya shule zetu, kuhamasisha jamii kushiriki katika masuala yote yanayohusu maendeleo ya shule, kutoa ushauri, mawazo kuhusu utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya elimu katika wilaya ya Mafia.
Aidha, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia QS Omar Kipanga naye amepata nafasi ya kushiriki mkutano huo na kueleza serikali ya awamu hii tayari imeshapeleka zaidi ya bilioni 1 katika kutatua changamoto za elimu, sambamba na kuhakikishia ifikapo Januari mwakani kufunguliwa rasmi chuo cha VETA kilichopo kata Ndagoni kisiwani Mafia.
Hawa wote watu wengi walikuweko hapa, kama ilishawahi kutokea hata mwaka huu mmoja kupata bilioni 1, kupata bilioni 1 kwa ajili ya shughuli hizi za elimu. Lakini kwa nini tumesema kwamba tuanze na elimu? Tukikwamuka hapa, tukipata ukombozi wa hapa, tutapata suluhisho ya mambo mengi sana huko tunakokwenda. Lakini kwenye hiyo hiyo elimu tunajenga pale chuo cha VETA. Na kuanzia Januari mwakani pale ni lazima mafunzo yaanze kutoka. Zililetwa fedha jumla bilioni 1.6, na juzi tena Mama Samia ameidhinisha jumla ya milioni 800 kwa ajili ya umaliziaji wa VETA yetu ile. Inakwenda kukamilika ile Januari, watoto wetu wanaenda kupata mafunzo pale.
Pamoja na hayo, Kipanga amewataka wazazi na walimu kushirikiana ili kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora na kufanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho. Upande wake, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia Kasim Ndumbo amewataka walimu wakuu wa shule zote za wilaya hiyo kushirikiana na kuacha dhana ya kuwa wanafunzi wa mkoa wa Pwani hawajahamasika kielimu na badala yake kuhakikisha wanafanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho bila ya kutumia ubabaifu wowote.
Watoto wanafeli, ukasema tu ukajitafutia tu sababu, kwa sababu tuko pwani basi watoto wa pwani hawapendi shule. Yaani sababu zinakuaga ni nyingi, lakini niwaambie tu kwamba watoto wa pwani wana advantage kubwa kwa sababu huku vyakula vina support mtoto yani brain development, kwa maana wanakula sana samaki, kwa hiyo calcium za kutosha na vitu vingine. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto huyu anao uwezo wa kufanya vizuri, yaani anao uwezo wa kufanya vizuri. Nakubaliana na nyinyi, inawezekana mkaniletea mkasema kwamba hawa watoto wa huko hizo ni nakuaga ndio kawaida. Division 1 2 hapo tunakuwa tujitendei haki, na wenzetu mlioshika madaraka katika maeneo hayo mnakuwa mtutendei haki wenzenu. Kwa hiyo nendeni mkajitathmini na muangalie namna gani sasa mnaweza mkaja na mbinu mkakati bila kufanya cheating.
Pamoja na hayo, Musa Lambwe ambaye ndiye afisa elimu sekondari wilaya Mafia naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mwaka jana mimi nikushukuru mkuu wangu kwa sindano za moto, nimezipokea na wasaidizi wangu. Mwaka jana mwaka juzi 2019 tulipeleka vijana 45 kwenye vyuo na elimu ya juu. Mwaka jana tumepeleka 75 kwenye vyuo na elimu ya juu. Ni matarajio yetu mwaka huu tunapeleka zaidi ya 100. Kwa hiyo tunaenda tunapanga.
Mkutano huo ulienda sambamba na kutoa zawadi kwa wadau wa elimu ikiwemo grupu la WhatsApp la Sauti ya Mafia kwa kuonyesha ushirikiano wao wa kusaidia sekta ya elimu kisiwani humo. Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.